Mke wangu, mimi kwanza nikwambie tu nimefurahi sana, na nimefurahi kwa sababu kwanza sherehe yetu inaenda vizuri na nimefanikiwa kuoa mke mwenzako, na kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ushirikiano wako. Kama sio wewe au usingetaka mimi nioe, nisingeoa, au ningeoa lakini nisingekuwa kama ilivyokuwa. Kwa hiyo nikusifie tu kwa maana umeonyesha ushirikiano mzuri, na niseme tu asante kwa sababu ni kitu ambacho mpaka sasa hivi kinanipa faraja katika maisha yangu. Nachokueleza, Subira ni mwanamke mzuri sana. Subira ni mwanamke ambaye ana kila aina ya sifa ya kuwa nayo mwanamke, yeye anayo. Nimekuwa naye toka juzi majuzi, toka nimemuoa. Ni mwanamke ambaye anaonyesha kabisa anacho kile ambacho mimi nakihitaji na nitakipata kile ambacho mimi nakihitaji. Pia Subira anakupenda sana wewe, kwa sababu hata nikikaa naye anakutaja wewe, yaani anakupenda na anataka muishi kama mke wenza ambao wanaelewana, kwa sababu yeye ameonyesha mapenzi mazuri kwako, na wewe sasa ishini kwa amani, mpendane ili tuweze kutimiza malengo yetu.
Mimi sihitaji kusikia hizo habari za mke wako, na nilijua tu kwamba haya yatatokea. Thamani yangu itashuka sana. Ukikaa Subira, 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 eh?
Usiseme hivyo mke wangu. Kitu ambacho mimi nakueleza, Subira anaonesha mapenzi kwako, anakupenda na wewe umpende, muishi kwa amani. Haimaanishi kwamba mimi nasema labda wewe sikupendi au sikuhitaji au labda nitakuwa nimekushusha thamani, eh? Kitu ambacho nakwambia wewe, utapokuwa hapa na Subira nyumbani kama mlivyo, mkawa mnaelewana, kitu ambacho yeye anashindwa kunipa, wewe unanipa.
Kitu gani? Kitu gani ambacho anakupa Subira mimi sikupi? Mimi nimechoka kusikia hizo habari zako. Subira, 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 Subira. Kila siku Subira tu.